There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
We, my good people, hamjambo. You know, my people, there is something which is not working up. There is something which is wrong somewhere. Kuna kitu ambacho hakijaingia sawa. I'm telling you. OCS, unaona amekuwa summoned aweza kuapia, lakini OCS amekula kona. OCS amekula kona. Hata sasa kituo chake cha polisi kimekuwa ni mahame, amehama, hataki kuja huko. But my people, I know kile chenye Officer Dennis wakiwa wanashirikiana na DC Fred na Senior Dave, hey, huyu mtu atajua ajui. Manake there is no way anaweza akaangalia hivi kama yeye alikuwa overall, alikuwa anatawala akina Kibet, lakini hawezi akatawala sheria. Sheria ni sheria. Hata kama yeye ni OCS, anaweza akashikwa na akawekwa ndani, wakakaa na Kibet ndani ya rumande, wakakula marawe. My people, kwanza kabla sijakuambia kile chenye nimekuja, manake kuna secret ambayo imeweza kuleak kati ya OCS na PA wake. There is a secret. Lakini nataka nikukumbushe kitu moja kabla hatujaendelea kwenda hapo. Ulisikia vizuri vile yule IPOA Mr. Dennis amesema venye wameenda kotini, Kibet ameanza kuropokwa. Kibet ameanza kuropokwa sasa, and this is the time I told you. Manake hata kile chenye OCS alikuwa anataka kufanya ni angeweza kumuondoa Kibet asije akapelekwa mahali ambapo anafinywa ama mahali ambapo anaona Kibet hawezi toboa. Manake Kibet vile yuko lazima atazungumza ukweli. Kibet lazima atasema siri yao. Hapo sasa ndio tunaanza kuangalia na kuanza kujua kumbe kulikuwa na nini kati ya hawa watu. Ni nini ambacho walikuwa wamekificha for all this wrong. Hapo ndio tunaanza kufahamu. Lakini for now Kibet yuko rumande. Kotini ameropokwa, ameongea maneno mingi, mara ameanza amezungumza kuhusu OCS. Vile OCS alimtuma, and I told you these people. Kibet atafika mahali ataanza kuona kumbe nilikuwa natumiwa na OCS. Ataona kile chenye alikuwa amefanya kibaya. That is the time ataanza kuregret. How I wish I knew. How I wish singefanya haya mambo hivi venye nilifanya. Lakini itakuwa too late. Manake yeye mwenyewe amejaribu sana kuficha kile chenye kinaendelea. Amejaribu kuficha kile kitu ambacho kilikuwa kinatakikana. Sasa unajua hapa hakuna tofauti ya mwizi na mchunguliaji. Lakini sasa Kibet hata huwezi ukamweka kwa kategoria ya wachunguliaji. Kibet is in for it. So my people, mpaka tuendelee kuombea this mission. Manake umesikia ameanza kuwekelea pia DCI Fred, oh, they killed the people, massacre thousands of people, as if aliona hao watu wameuawa na alikuwa wapi na ako na evidence gani kama hao watu waliuawa. Manake mahali ambapo tulikuwa tumeona kweli watu wameangushwa kuangushwa ni Malindi. Mahali DCI Fred alikuwa na bunduki na Senior Dave. But I came to realize wale watu hawakuuliwa. Hata mfalme bado yuko. Mfalme bado ameonekana na yeye ameanza kutuma threatening videos.
Those people are alive na wako sawa, ni ile tu walitumia rubber bullets. And by the way, hapo ndio nashukuru DCI Fred alijua the moment wanaweza wakatumia live bullets, hii mambo inaweza ikawageukia, wakaambiwa wao walikuwa ni wahalifu. That is why I love DCI Fred. Alipiga hesabu ya mbele na akajua kile kitu ambacho kinaweza kikafanyika. Manake ingekuwa kweli waliua, hii kesi DCI Fred angeweza kupenya. Ingekuwa kweli waliua, hiyo kesi angepenya. Lakini sasa unaweza sema eti akina mfalme waliuawa, sijui akaua na majeshi yake, na kila mtu mwenye alionekana hiyo siku kama ameuawa yuko hai, anatembea bado, anatengeneza video na kutumana kuthreaten that I'm coming for you. That person hata anafaa kuendewa sasa ashikwe vizuri. Yes. Lakini sasa my people, there is a secret ambayo imetokeza between OCS na PA wake. You know my people, I told you, hii mambo yenye ilikuwa ya ugaidi hapa ilikuwa imechukua a lot of chain, ilikuwa imechukua mkondo mwingine tofauti, na hiyo police station yenye huyu OCS anakuwa for sure walikuwa wameigeuza imekuwa sehemu ambayo wanafanyia biashara zao. That is why hata ukiangalia that police station inakaa it's as if it's not operating, but ukiangalia maofisa wa polisi wako hapo and the police station is working, lakini ilikuwa ni kama imetekwa nyara na Bravo, na Bravo akatengeneza kituo chake hapo cha kusambaza bangi. That is why it was even easy kwa OCS kuchukua bangi mahali walikuwa wameweka kwa store 50 kg na kumwekelelea nani ile siku yenye alikuwa ameshikwa hapo ndani. That is why it was easy kupata na kuaccess hiyo bangi. Maanake hiyo bangi walikuwa wameiweka hapo, na hapo ndio ilikuwa ni kama ni store yao, wana stoki before watoe hapo wapeleke mahali wanaenda kuuza. So that is number one of evidence ambayo imeweza kupatikana. And my people, huyu PA wake na yeye ameweza kutoa siri. Kuna mazungumzo ambayo walikuwa wamekaa nao kati ya hawa wote, na wakawa na kiapo na wakasema mtu yeyote asije akavunja yale maagano ambayo wamekuwa nao. So that cult ambayo tuliona Bravo aliweza kumuingiza Charles, that cult, hata hawa maofisa wa polisi akina Kibet walikuwa wameingizwa, ndio wakaambiwa hakuna mtu ambaye anastahili kubetray mwenzake. That is why umeona hata Kibet ameulizwa, Kibet is ready to die alone, mpaka wakati ameona mambo imechacha, amepelekwa kotini, ndio sasa ameanza kuongea, wacha niwaambie, wacha niwaambie, hii kitu ilikuwa hivi. Ndio sasa ameanza kuongea ukweli yake yote ya kile ambacho anakijua, lakini previously alikuwa ananyamasia, alikuwa anakaa innocent, mimi sijui, hatujafanya, mimi hapana. Hataki kutaja kuwa OCS alikuwa hapo, ilikuwa deal, ilikuwa ni hivi ni hivi, wala hataki kumweka mtu mwingine juu ya makaa, maana anajua we agreed on this. Sasa kwa sababu OCS amekuwa amechana mbuga, amekimbia, kimemkuta PA wake na PA wake na amenena ule ukweli. Sasa hivi ndivyo ukweli inaanza kutokea nje, mtu mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mpaka until everything comes out. And we will not stop this. Senior Dave, don't relax. Hii mambo ni kusukuma mpaka ifike kwa ukuta. Kwanza huyo PA wake kama ameweza kusema kweli kulikuwa na MOU between them, between hiki kikundi cha watu Then he knows something. Hicho chenye alikuwa anaambiwa wasiende kubetray mwenzake, ina maana yeye pia yuko ndani. He's not a free man. Yeye pia yuko ndani. Shika hiyo jamaa. From there apeane OCS yuko wapi? Manake wakati alikuwa hapo kwa ofisi, lazima OCS ameongea na yeye, akimuulizia how is the ground, unaona aje hapo kunaendaje, hao watu wamekuja? Sasa hao ni akina Senior Dave wanaulizia wamekuja. That is the same person ambaye amecommunicate na OCS wa mwisho. So anafaa kupeana the direction ambayo OCS yuko, maana anajua na anajua that is why OCS amekataa kushow up in the office because of those things, because of those secrets ambazo zimeleak. Ndio manake OCS amekimbia. Lakini kile chenye amesahau, hata akikimbia, serikali na mkono mrefu, na hii serikali haikuwa ya mamake, wala hii serikali haikuwa yake vile alikuwa amechukulia. Maana unajua hao watu walikuwa wameangalia, wameona kama serikali sasa ni yao, they are able to do anything. That is why kiburi imejaa, kwa sababu wao wako kwa polisi. There is no way you will go and report them. Labda tu uende kuwaripoti hapo hapo kwa ofisi yao, and what are they going to help you with? Na wao ndio washukiwa. Wakasahau kuna sheria ambayo inatawala juu yao. So kile kitu mimi ninasema, let them go, wacha waende, waingie huko ndani, wakule marawe, wafinywe mpaka waelewe mahali mambo yaliendea vibaya. My people, kile ambacho siwezi sahau kuwakumbusha ni kuendelea kuombea Officer Dennis. Manake vile nimeona amekuja vizuri, anakuja vizuri, na hapo hapo, mafans, ninajua mko hapa, mshasema huyu mtu ni mzuri, huyu mtu anaonekana anasaidia, anafanya kazi vizuri. Hata sisi wenye tuna analyze we are there, tumesema Officer Dennis amefanya kazi mzuri, Officer Dennis ako sawa. Lakini remember, Waswahili wanasema mgema akisifiwa tembo ulitia maji. That is a caution. Tuangalie tena vizuri, asije akalitia tembo maji, tembo likaharibika, maji yakarogwarogwa. Namaanisha nini? Tumuombee Officer Dennis asije akapatana na makona kona, akiingia kwa hiyo kona apewe hongo na akatupedurei, akafanya kazi visivyo. Mimi nimemaliza yangu. Hayo ni kusema tu na kumuombea aweze kufanya kazi vizuri. For I know hii mission inaanguka mkono wa Senior Dave. Yeye ndiye anashinda. Hao watu wengine, there is an evidence of everything chenye wamefanya. Mungu awabariki wote, Mungu awasaidie na Mungu aintervene ili hii mambo iweze kuendelea vizuri. Muwe na wakati mwema, tukutane on the next video.